Sababu tumezoea kwamba tunapoenda katika matukio haya ni exhibition, lakini tumesema kwamba kwanza tu engage stakeholders wengi zaidi, ukiachilia mbali hoteliers, ukiachilia mbali exhibitors, lakini tumesema kwamba pia tulete suppliers, tulete wajasiriamali. Tutakuwa tuna forums mbalimbali za kujadili masuala yetu na kujadili ustawi wa sekta yetu hii. Kwa tutakuwa tuna panel discussions. Mwaka jana tulikuwa nazo panel discussions, lakini pia tutaleta wataalamu kwa ajili ya kutoa warsha na semina mbalimbali kama sehemu ya kutoa mafunzo. Lakini kwa upande wa wajasiriamali kutakuwa kuna special segment kwa wajasiriamali. Kila mtalii ambaye unamsikiliza ama mwekezaji ambaye unamsikiliza kwa upande wa Zanzibar anakuambia kwamba Zanzibar ni moja ya sehemu salama kabisa duniani, na ndio maana wanakuja kwa wingi ambao tunauona na tunaona ongezeko kubwa sana la wawekezaji ambao wanakuja kila siku. Nataka niwahakikishie kwamba swala hili la ulinzi na usalama kwa upande wa wizara na serikali kwa ujumla ni priority yetu namba moja. Mwekezaji, mtalii, jambo la mwanzo ambalo analiangalia kabla hajaenda katika destination yoyote ni je, kuna usalama katika destination ambayo anakwenda. Na kila mtalii ambaye unamsikiliza ama mwekezaji ambaye unamsikiliza kwa upande wa Zanzibar anakuambia kwamba Zanzibar ni moja ya sehemu salama kabisa duniani, na ndio maana wanakuja kwa wingi ambao tunauona na tunaona ongezeko kubwa sana la wawekezaji ambao wanakuja kila siku. Lakini hazina kubwa ambayo tulikuwa nayo sisi kama Wazanzibari, na mpaka jana nilikuwa nazungumza na baadhi ya wadau ambao wameonyesha interest ya kuja kuwekeza hapa kwenye shopping mall kubwa sana, ni kwamba ule ukarimu wetu na ile warmth, sijui kwa Kiswahili unaiweka vipi, lakini wanasema kwamba unajua, ukiwa katika nchi zetu, nchi za wenzetu kule, kitu kama salamu, jambo ambalo huku sisi tumezoea ni jambo la kawaida na mtu asipokusalimia unamshangaa, lakini kule hakuna, kwa sababu kila mtu ni resi, kila mtu anaenda mbio. Lakini wenzetu wanapokuja hapa, ile asubuhi tukapatwa good morning, tayari imeshampa aina fulani ya amani na utulivu kwamba huyu mtu amechukua muda wake amekuja kunisalimia. Kwa kwanza, hii ni asset kubwa sana ambayo tulikuwa nayo na ipo kama uhalisia wake, yani iko very organic, sio kitu ambacho tunakilazimisha, ni nature ya watu wetu. Inatokezea kwamba baadhi ya wakati yanakuwa yanafanyika mambo ndivyo sivyo, 100% hakuna mtu ambaye analipinga hilo. Kama binadamu vile vile tuna madhaifu yetu, lakini kwa hii incident ambayo ilitokezea kwa wakati ule, vyombo vyetu pia vilichukua hatua stahiki. Nakumbuka Komodo alikuwepo pale akairesolve pamoja na timu yake na jambo likaenda sawa. Lakini sisi kwa upande wetu bado tunaendelea kusisitiza kwamba tu maintain ule umoja wetu, amani yetu na usalama wetu, kwa sababu ndio msingi wa sekta hii ya utalii. Ukiwa hakuna hivyo, hakuna mgeni ambaye atakuja hapa. Kuhusu swala la vijana wa Makachu, nadhani hili jambo limejadiliwa. Kuhusu swala la vijana wa Makachu, hili ni jambo ambalo limejadiliwa kwa kiasi kikubwa sana. David hapa amenipa hii ramani, tumepinpoint maeneo mawili, kwa hiyo tutaifanya hiyo. Wewe njoo tuletee ile concept ili tuone tunaweza tukaimplement vizuri kwa namna gani ili kuweza kufiti surrounding yetu, lakini kama waziri nimeridhia. Tunaenda nao. Kwenye swala la package ya hizi events, kama ambavyo nilikwisha kueleza katika maelezo yangu ya awali kwamba tunatanua wigo wa shughuli ambazo tutazifanya katika tukio hili. Hatuishii tu katika exhibition, sababu tumezoea kwamba tunapoenda katika matukio haya ni exhibition, lakini tumesema kwamba kwanza tu engage stakeholders wengi zaidi, ukiachilia mbali hoteliers, ukiachilia mbali exhibitors, lakini tumesema kwamba pia tulete suppliers, tulete wajasiriamali. Tutakuwa tuna forums mbalimbali za kujadili masuala yetu na kujadili ustawi wa sekta yetu hii.
Tutakuwa tuna panel discussions. Mwaka jana tulikuwa nazo panel discussions, lakini pia tutaleta wataalamu kwa ajili ya kutoa warsha na semina mbalimbali kama sehemu ya kutoa mafunzo. Lakini kwa upande wa wajasiriamali kutakuwa kuna special segment kwa wajasiriamali.